فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, swali nyingine linasema ikiwa mwanamke amesoma na elimu yake na anataka afanye kazi, lakini baada ya kuolewa mume akakataa mke asifanye kazi, na hali ya kuwa alivyokuja kuposa aliambiwa kama huyu mtoto wetu afanye kazi. Je, mke anayo haki ya kuomba talaka? Hii kazi inategemea kwanza ni kazi gani. Je, imemwajibikia huyu mwanamke kwamba aifanye au haikujamwajibikia? Umefahamiana eh? Na huyu mwanamume anampatia mahitaji yake, hampatii. Manake kwa asili mwanamke ni kwamba akae ndani, ndio asili inayotakiwa, asitoke toke. Waqarna fi buyutikunna, Mwenyezi Mungu anasema ya Qur'ani. Tena nawaambia wake za Mtume basi ambao walikuwa ni wacha Mungu na ilmu na kila kitu, na katika jamii ambayo ilikuwa safi, sikwambii jamii zetu si hizi chafu yeah. Lakini wanaambiwa kaeni, tulieni majumbani kwenu. Kwa hiyo mwanamke kwa asili kwamba akae majumbani, nyumbani, wale watoto ndo mchango wao, kulea watoto ndo mchango wao. Lakini sasa hii kazi inaweza kuwa ni kazi imemwajibikia huyu mwanamke. Kwa mfano, hakuna wanawake yeye ndo peke yake anajua kusomesha Qur'ani, hakuna yeyote katika mtaa na hapa kuna mabanati wataka kusomeshwa pahala pastara, hapana nini, hawezi kumzia asiende kusomesha. Au ni daktari kwa mfano, udaktari kazi ambayo kwamba hakuna mwingine yote ambayo kwamba daktari wanawake anatibu wanawake, kwa mfano anazalisha, na hakuna mwingine yote pale anaweza isipokuwa yeye, ile kazi imekuwa imemwajibikia ile kazi pale wakati ule, kwa hivyo hana haki ya kumzuia. Lakini kwa ujumla ni kwa mwanamke akae nyumbani, na kwa hali yote, kwa mujibu unaofahamika swali lako ni kazi za kawaida. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba mwanamke ana haki ya kudai talaka kwa sababu hiyo, kwa sababu lazima iwe kitu cha kudai talaka ni lazima iwe kile kitu kimekuwajibikia juu yako ukifanya, ye anakuzuia. Lakini kitu ambacho hakijakuwajibikia huwezi kudai talaka kwa kitu ambacho kwamba hakijakuwajibikia. Kafanya kosa sana huyu vile vile kule alivyoweka ahadi kwamba nitamwachia afanye kazi kwa sababu ataka mke. Hakuna haja ya kusema uongo, hakuna haja ya kusema uongo. Lakini halikadhalika vile vile hulazimiki, huna ruhusa ya kudai talaka ikiwa hiyo kazi haijakuwajibikia wala hakuna dharura, si dharura wala haijakuwajibikia, basi huwezi kudai talaka. Wallahu tabaraka wataala a'lamu wa ahkam.